Tunapojisikia kwamba sisi ni bora kwa sababu ya utajiri au mali tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma tu wakati mwingine ile andiko Luka 12 mstari wa 19 na 21. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kiburi cha elimu au ujuzi. Una elimu fulani, una ujuzi fulani. Kwa hiyo kutokana na hiyo elimu au ujuzi fulani ulionao, unakuwa na kiburi, unaona wewe ni bora kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kiburi cha kiroho. Unajiona wewe ni mtakatifu kuliko wengine, au huduma ulionayo au karama ni zaidi ya watu wengine. Kwa nacho tunaita ni kiburi. Lakini Yesu anasema katika Roho Mtakatifu kwamba sisi ni mwili mmoja, ni viungo tofauti tofauti, mwili mmoja wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi cha aina yoyote ile, kama tulivyotamka hapa na nyinginezo ambazo hatujatamka, aina yoyote ile inaleta maangamizo na inaleta nafasi ya shetani kuweza kuingia na kutenga na neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa matokeo ya kiburi kwa Mkristo. Tunapokuwa tunaendelea katika hali ya kiburi na majivuno, kwanza kabisa tunakosa kusikia sauti ya Mungu. Huwezi kusikia sauti ya Mungu. Isaya 59 anatuambia hata Mungu hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kukua kiroho, hatuwezi kukua kiroho kwa sababu tuna kiburi na majivuno. Tunakuwa na uhasama wa mtu, uhasama wa mtu na mtu, lakini pia hata Mungu pia anatuona hatufai mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza kuwa na ukaidi dhidi ya mamlaka ya kiroho. Kiburi kama kiburi kinaua utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila utii hakuna ushindi dhidi ya Kristo, dhidi ya Ibilisi, kama tulivyosoma katika ile Yakobo 4:7. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini sasa kuhakikisha kwamba hii hali ya kiburi na majivuno tunafunga huo mlango? Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na ile roho ya kiburi na majivuno. Tutazame ule unyenyekevu wa Kristo. Tusome katika ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na 8. Wafilipi 2:5-8.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8 nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Amen.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tunaona namna Yesu Kristo kama ndio kielelezo chetu. Yesu Kristo ni Mungu. Alipokuja duniani akavaa hali ya utumwa, huu mwili ni hali ya utumwa. Hebu fikiria Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba na huu mwili, lakini anashuka na uvaa huu mwili wa hali ya utumwa, halafu anapitia yanayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kujishusha na unyenyekevu wa hali ya juu ambayo haulinganishwi na mwanadamu. Yeye ndio kielelezo kwetu. Na sisi sasa tunapotaka kuiua hii roho ya kiburi, cha kwanza lazima tuangalie unyenyekevu wa Kristo unaotokana na kile Wafilipi 5:8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza unyenyekevu wa Kristo kwanza, hii inarudisha ile hali ya utii ndani yetu. Kama ilikuwa imekufa ile hali, inaanza kunyanyuka tena hali ya utii. Na hivyo tunaweza kumtegemea Mungu, na pia anatupatia ile neema ya kuweza kumshinda wakati wa majaribu, wakati wa vikwazo mbalimbali. Lakini hata pale hila za shetani zinapokuwa zimeibuka, Juu yetu, tunaweza kushinda kwa sababu neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni mlango hatari sana ambao shetani hutumia kwa hila sana. Ni vigumu mno mtu anapofikia hali ya kiburi, wakati mwingine hata hawezi kujua namna alivyoanza mpaka amefika hatua hiyo. Na shetani anapoanza kutumia huu mlango, anautumia kwa hila na kwa ustadi wa hali ya juu sana, mpaka mtu anapofika hatua ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali hii inatufanya kuwa mbali na kusababisha mioyo yetu kuwa migumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mlango mwingine wa tatu. Kumbuka bado tuko sehemu ya kuangalia milango ambayo shetani anaitumia. Tumeangalia mlango wa kwanza wa kutotubu dhambi na kuendelea kuishi katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia mlango wa pili wa majivuno na kiburi, lakini tunaangalia mlango mwingine wa kutojua neno la Mungu na kutoelewa mafundisho. Huu nao ni mlango ambao shetani anautumia pale ambapo sisi tunapokosa kujua neno la Mungu na kutoelewa yale mafundisho na muktadha wake. Kwa jua kabisa kwamba endapo tutakuwa tusome neno la Mungu, tunasababisha shetani aweze kufungua au uwe ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika ile Hosea 4:6, Hosea 4:6, Mathayo 22:29 na Waefeso 4:14. Tuanze na Hosea 4:6.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Mathayo 22:29. Mathayo 22:29.
Mathayo 22:29 inasema,
Amen.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Mwalimu aliyolala, mwalimu amsha kidogo. Amen. Tulia tena mtumishi.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Tusome tena andiko lingine, Waefeso 4:14. Waefeso 4:14.
Waefeso 4:14. Waefeso 4:14 nasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maandiko tuliyosoma, Biblia inatufundisha kwanza, kukosa maarifa ya neno la Mungu ni hatari kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha wazi kuwa maarifa ya neno la Mungu ni ngao ya kweli ya kiroho. Pale tunapokuwa tunajua maarifa, tunajua neno la Mungu na maarifa ya Mungu inatupa ngao dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni ngumu sana shetani kuweza kutumia huu mlango kwa sababu hujui. Unapotaka kufanya hatua dhambi, ile neno ndani yako linakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu wakati anajaribiwa, shetani kuja kumjaribu baada ya kumaliza siku 40 akiwa anakaribia kumaliza, akaona njaa. Na shetani akaja akatumia andiko lile lile, lakini Yesu akasema imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na maarifa ya neno la Mungu, kwanza hataweza kutofautisha kati ya kweli na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii hata ukiambiwa hiki, tunaona imani tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ukiangalia katika maandiko kujaribu kuchunguza, unaona kabisa ni kinyume na maandiko. Na kwa sababu watu kwa nini wanafanya hayo? Ni kwa sababu neno la Mungu wamekataa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wamemkataa Mungu, naye Mungu amewakataa waache wapotee katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokosa maarifa neno la Mungu, kwanza inatusababisha si rahisi, ni ngumu huwezi kutofautisha hata mtu anapoamua kulipotesha neno kwa hila, huwezi kufahamu. Lakini pia kudanganyika na mafundisho ya shetani rahisi sana, kama vile unaposoma katika Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza. Lakini pia tunakosa, hatutakuwa na ule msingi thabiti wa imani, kwa sababu neno la Mungu ni ngao, neno la Mungu ni msingi, neno la Mungu ndio linalotengeneza imani. Kwa imani yako inakuwa dhaifu, hata unapoenda katika majaribu ni rahisi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika ile Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hawaangamizwi si tu kwa sababu shetani mkubwa, wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie pia shetani hutumia upungufu wa maarifa kuwadanganya Wakristo. Pale ambapo tunapokosa maarifa, shetani anatumia njia hiyo hiyo. Bado tupo kwenye mlango wa kutojua neno la Mungu na kutolewa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 4:1-11 tutaisoma kama tulivyoona pale Yesu alipokuwa shetani alipokuwa akijaribu Yesu, alikuwa anatumia maandiko. Lakini Yesu alijibu kila jaribu, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha kwamba shetani anaweza kutumia maandiko kwa uongo. Hakufanya tu kwa Yesu, alifanya pia kwa Eva. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa 5, utaona anamwambia Hawa, Eva, eti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni andiko Mungu alisema, lakini anaitumia kwa ila kwa sababu hatuyajui maandiko na tumekataa kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tusipojua neno la Mungu ni rahisi kudanganyika. Hata shetani anapokuja ni rahisi kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na maandiko inakuwa ni silaha kwetu juu ya hila ambazo shetani anaweza akazitumia mbalimbali. Kumbuka shetani anatumia hila. Hila ni jambo lolote ambalo linakuja katika namna ya kukudanganya. Inawezekana katika mwanzo ikaja nyeupe, lakini nyuma yake sio nyeupe, ni nyeusi. Anaweza akaja katika sura ya malaika wa nuru. Biblia inatuambia wakati mwingine anaweza akajigeuza kwa kama malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunaona pia katika Efeso 4 na ule mstari wa 14. Kwa watu ambao hawana ule msingi wa imani huweza kupeperishwa na imani tofauti tofauti huku wakidanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tu wamekosa maarifa. Ndio unaona watu wengi sana wakidanganywa na manabii wa uongo. Sabuni, nenda kaogee sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuogea sabuni ambayo ni mtenda dhambi. Ulishawahi kuona wapi Mungu anaanza Mungu anatazama roho mtu abadilike awe mtakatifu afanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo haya mengine yote mtapozidishiwa.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona injili za mafanikio zisizo na msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila aina ya miujiza feki. Mafanikio sio mabaya. Na ndio maana nasema wapenzi, mfanikiwe kama vile roho yenu ilivyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yanapokosa msalaba. Tunaposema msalaba tuna maana ya kuishi maisha ya utakatifu na maana ya msalaba pale msalabani. Maisha yetu lazima yaweze kuakisi kumfanana huyu Yesu. Hata kama tutafanikiwa, tutapona, tutafanya hiki na kile, Lakini kama sisi hatuishi sawasawa na Mungu anapotaka, sisi wote tumepotea na msalaba si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokujua maandiko kunafungua mlango wa uasi. Kutokujua maandiko sahihi au mafundisho sahihi kunafungua mlango wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye hajajua mafundisho ya msingi katika neno la Mungu, kwanza ni ngumu sana kumjua Mungu wa kweli. Tusome katika ile Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Kumbuka bado tupo kwenye mlango wa 3. Hii milango ambayo shetani anaitumia. Yohana 17 mstari wa 3.
Yohana 17 mstari wa 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ni ngumu sana mtu ambaye hana neno la Mungu kuweza kumjua Mungu wa kweli. Anaweza akamjua Mungu wa ulimwengu huu akadhani kwamba ni Mungu wa kweli, lakini kiukweli sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli lazima kwanza wewe tukuone wewe ni mtu wa nuru. Ukiona katika hii Yohana 17 wakati anaonyesha anawaombea wanafunzi, akasema siwaombei watu duniani, na siwaombei hawa tu, nawaombea na wale wengine wote watakaoniamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapokuwa tuna mafundisho sahihi au tunapokosa mafundisho sahihi, hii inasababisha uwezo wa kukosa uwezo wa kujitetea kiimani, kwa sababu imani inakuja kutokana na neno la Kristo ambalo limejaa kwa wingi ndani yetu. Hata tunapita katika majaribu mbalimbali tunaweza kujitetea. Hebu soma Petro wa kwanza 3:15. Petro wa kwanza 3:15. Petro wa kwanza 3:15.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 yasema, muwe tayari siku zote mkijibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye hana maneno sahihi, hana mafundisho sahihi ya neno la Mungu, hawezi kuwa na uwezo wa kujitetea kiimani. Lakini pia ni ngumu sana mtu huyo kuweza kuishi maisha ya kutii mapenzi ya Mungu. Ni ngumu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tu, mtu asipoelewa mafundisho nini maana ya msamaha, neno la Mungu linasema nini juu ya msamaha, ni ngumu sana kuishi maisha ya msamaha. Na maana tunaona mahali fulani wanafunzi wa Yesu anamfuata, je, ndugu yangu akinikosa nifanyeje? Akinijia mara saba, je, nimsamehe? Yesu akasema, sikwambii tu 7 mara 7 kwa siku, nakwambia 7 mara 70. Ina maana mtu huyo huyo akikosa mara 470 bado unatakiwa msamehe, na kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba msamaha unatolewa bila kuwa na mipaka yoyote. Kwa hiyo mtu asipokuwa na maarifa hayo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asiyeelewa mafundisho ya neema anaweza kuishi chini ya hukumu isiyo ya kweli, lakini kumbe neema ipo kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutakuwa na mafundisho sahihi kuna kuacha wazi na mashambulizi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie neno la Mungu linaleta nuru na kinga dhidi ya shetani. Kwa hiyo tunapokuwa na maarifa ya kimungu ndani yetu ya kutosha neno la Mungu, tunakuwa tuna kinga dhidi ya shetani. Tusome Zaburi ya 119 130. Zaburi ya 119 130. Zaburi ya 119 130. Zaburi ya 119 130
Zaburi 119:130.
na 130.
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Kwa hiyo tunaona neno la Mungu namna ambavyo linaleta nuru na kinga dhidi ya shetani. Tusome Zaburi ya 119 mstari wa 11.
Zaburi 19, Zaburi 110,
119 119 11.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alola anamwambia siguse kidogo, kwa sababu ataondoka mtupu. Ataondoka sasa na mtu ambaye amekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu analala kidogo, unaweza ukamshtua kwa upendo, na huo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunapoliweka neno kwa wingi, inatusaidia tusiweze kumtenda Mungu dhambi. Neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kuangazia giza la uongo. Hata pale ambapo tunapita katika giza la uongo, neno linaweza kutuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno linatuonyesha njia ya haki. Haki iko njia hii, pita hii, ni neno la Mungu. Lakini tunaweza kupambanua roho hata pale ambako roho tofauti tofauti zimekuja ambayo sio ya kimungu, unaweza kupambanua. Soma waraka kwanza wa Yohana 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatupa uwezo wa kupambanua roho. Ziko roho tofauti tofauti zimemwagwa duniani ili kumdanganya mtu wa Mungu aweze kupotea. Na mtu wa Mungu kama hana maarifa ya kupambanua roho, kulingana na neno la Mungu linasema hili neno kwa kweli linalosema ni tofauti na neno la Mungu, hata kama limesemwa na yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuone hatua muhimu za kuimarika kwenye neno la Mungu. Tunafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba shetani asiutumie huu mlango tunaofunga? La kwanza ni kuhakikisha tunasoma Biblia kwa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia kila siku kwa mpangilio. Unaweza ukaanza na Injili. Injili ziko nne zile. Ukaanza kusoma Injili ya kwanza Yohana, Bwana Yesu asifiwe, Mathayo, Luka, Marko. Kila siku. Ukatoka hapo ukaenda Zaburi na maneno mazuri sana. Ukatoka hapo ukasoma Mithali, ukatoka ukasoma barua za Paulo, na ukaendelea wakati Roho wa Mungu atapokuwa anakuongoza. Na kadri tutapokuwa tunaendelea kusoma neno la Mungu, ndipo ambapo shauku na kiu na Roho Mtakatifu anazidi kukaa ndani yetu na kutuongoza, na haitakuwa ngumu pale kufunua neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu, kama ushaanza kujizoesha, utakuwa unajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusome neno la Mungu kila siku. Lakini njia nyingine ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi mistari ya maandiko ya moyo katika moyo na akili. Tumia mbinu zozote zile. Ikiwa mwanafunzi anaenda darasani, anafundishwa masomo kuanzia asubuhi, hata wale wadogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Na masomo ya kutosha katika elimu ya dunia ambayo inatusaidia tukimaliza hapa duniani tunaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni elimu inaishia hapa. Sisemi kwamba ni vibaya, ni vizuri sana, lakini pia ni vizuri zaidi pale ambapo pia sisi wenyewe tunapoamua sasa kuamua kuhifadhi maandiko. Soma maandiko yatakusaidia, yatakaa kichwani. Na wakati fulani hata katika maombi yetu tunapokuwa tunaomba, unapoomba unasema imeandikwa, imeandikwa, unaanza kuomba katika ahadi ya Mungu, unaomba imeandikwa hivi katika chini, unaomba, unatembea katika maandiko, na maombi hayo yanakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo hii pia ni njia nyingine ya kuweza kuweka maneno ya Mungu ndani, ya kuhakikisha kwamba basi unahifadhi. Na ili uhifadhi lazima haya maandiko uweze kuyarudia rudia. Soma andiko, rudia, soma tena, rudia, mpaka hakikisha kwamba limekaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani atakapokuja atasema, imeandikwa. Imeandikwa ina nguvu ya kumshinda shetani. Imeandikwa ina nguvu ya kushinda kila hila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hudhuria mafundisho sahihi ya Biblia kanisani. Hakikisha kabisa kwamba unapata mafundisho sahihi. Hakikisha unapata mafundisho. Unachagua makanisa ambayo yanafundisha neno la Mungu bila kupindisha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya, ndio zile nyakati ambazo hata wateule wataanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe miongoni mwao, usiwe miongoni mwao. Omba Roho Mtakatifu akufunulie maandiko. Soma katika Yohana 16:13 anasema Roho hutufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kagua mafundisho yoyote unaosikia kwa neno. Tukiangalia katika Matendo